Mara mingi nakaanga najiuliza, maisha ilikuwa mzuri, sijakosea mtu, nimekuwa tu mtu mzuri, ingawaje mimi ni binadamu na nimezaliwa kwa dunia yenye iko na dhambi, but nimekuwa nikiambia Mungu asinifinyilie tu nishindwe kulea watoto alinipatia, anisaidie tu asiwache wakae kwa shida, kwa sababu nikizidi kugonjeka sitaweza kuwatafutia, na hawana nguvu ya kwenda kujitafutia wakati huu. Pengine watumiwe vibaya, wafanyishwe kama kazi ya leba, kama sau kijana wangu anafanya kazi ya mjengo na hajafika wa kufanya kazi ya mjengo. Nalianga sana, najiuliza nilifanya nini, nilikosea nini? But lakini sometimes nikienda tu church nakuwa natumaini, naambia tu Mungu ukuje tu siku moja, kuja tu siku moja Mungu, utume tu watu wakuje wanisaidie, hii ugonjwa iniondokee, angalau siku moja niamke na asubuhi ingine njema yenye si ya uchungu kama hii niko nayo.
Na uliniambia kuna marafiki walipotea.
Marafiki ni wengi, marafiki wanakuondokeanga sana, unakaanga ni kama uko na kuna mapasta. Sasa ukisikiliza mapasta wanasemanga hii mambo ya roho ya rejection hii, unakaanga ni kama umekataliwa, yaani tu unakaa tu umekaa tu kitu ingine tu yenye uko presentable kwa watu, unaweza ona tu pahali watu wanakuondokea tu, unafika mahali mpaka mtoto wako hawezi tamani. Saa zingine unaona kama mtoto anasikia aibu ukiwa mbele ya parents, ni meeting ya parents, ni vile tu wewe ni mzazi wake, but wacha nikuambie, kuna ugonjwa inaweza kuja urejectiwe mpaka na watoto wako, kwa sababu tu umekaa tu unashindwa mpaka saa zingine huwezi tembea, huwezi chanua nywele, hata kuonyesha kichanuo tu hivi inaniuma tu, kichwa inaniuma kabisa. Unakanga tu umejifunikanisha na kitambaa usiku na mchana, watu wanashindwa nini unakuanga umefunika, yaani unakaa tu kama umerejectiwa.
Na kuna wengine uliniambia wanasemanga ni kama umechizi, nakuita chizi.
Tuonekana machizi kama hivyo, si ndivyo ulikuwa? Kama ulikuwa mtu mchangamfu, ulikuwa ukiweza kujifanyia mambo okay. Saa zingine nasikia mpaka aibu saa zingine hata kusimama mbele ya watu niongee. Zamani nilikuwa nikiweza kuongea mbele ya watu, naweza toa maoni, nilikuwa nikiona watu wanakuja wananiambia so tufanye hivi, so kuna shida fulani, but nasikia tu ni kama nimejichukia, nasikia ni kama nikiongea kitu kama ikubaliki, kwa sababu huna yani uonekana tu unajidharau pia wewe mwenyewe, unajiona kama hufai kuwa mbele ya watu.
Na nini hukupea nguvu ya kuzidi kupush maisha?
Mimi nguvu yenye ananipeanga ni ya watoto wangu. Naambianga sina kitu ingine mbele na nyuma, sina mtu mwingine nimengojea isipokuwa watoto wangu. Sina mama ama relative nimengojea atatokelezea nisaidie.